100 katika maeneo ya Pokot Kaskazini na Pokot ya Kati watanufaika na mradi wa mbuzi aina ya Gala ambao wana uwezo wa kustahimili makali ya kiangazi na ukame. Waziri wa Kilimo kaunti hiyo Alfred Longuronyang anadokeza kuwa hatua hiyo itaboresha maisha ya wakulima wa maeneo hayo ambayo ni kame na yanayokumbwa na changamoto za usalama na wizi wa mifugo.
Lengo kuu ni kupata wanyama wenye wana uwezo kutoa nyama mingi ama nyama kiasi mzuri, ama kama ni maziwa itoe maziwa ya kutoshelesha jamii na hata kulete pesa ingie mfukoni. Kwanza tukianzia wanyama AI, serikali hii yetu ya gavana yetu Kachapin imeweka mbegu ya AI ya kutosha free, iko ya Saiwan, iko ya Freshian na Asha free. Ukihitaji hautaitiwa mambo ya mafuta nini, ni wewe tu, kazi yako ni kuchunga ng'ombe yako na kupiga simu watoe wale ndume, kama sio kuuza wanafinya ili ndume ya Gala goats ipate kuinua mapato katika mbuzi wale wa kienyeji katika kaunti hii yetu, ili tuweze kupata nyama ya kutosha kwenda nje na hata kutoshelesha nchi yetu ya Kenya. Ningeomba wakulima wafanye hima ili tuweze kutoa hii njaa imetukumba.